Yaani tangu uanze kufanya Mega Mix umesema leo show ilikuwa mbovu mbovu mbovu, na kitu gani kilisababisha huo ubovu?
Yeah. Yeah. Ipo siku. Sasa watu ambao walishiriki hapo kuwataja ndio inakuwa mchongo.
Yeah.
Lakini ipo siku kuna mtu ni mtangazaji mkubwa sana Afrika alikuja ofisini. Bra Mohamed hapa atakumbuka. Alikuja ofisini kipindi hicho na mimi ndio nilikuwa natafuta nafasi. Kwa hiyo kwa ile base yangu nilokuwa nayo nilikuwa natafuta namba.
Ulikuwa unatafuta namba wakati
Kwa hiyo ile base yangu nifanya mimi ni sabu kwenye timu. Alafu nimeshapewa tayari mechi za kucheza labda ligi ya shirikisho. Si unaelewa? Yaani timu yangu kubwa ikicheza shirikisho napewa nafasi. Kwa hiyo ligi kuu hapa kuna mchezaji ambaye ni noma, sawa? Ambaye ni noma Afrika wa mtangazaji. Alikuja ofisini ya Budi. Alipokuja Budi ikabidi nifanye naye mimi interview, na alikuja muda wa kipindi changu. Ila alichelewa kidogo. Nitakuhadithia mbili. Alichelewa kidogo. Kwa hiyo alifika kama ilikuwa saa 8. Sawa. Ilifika saa 8 amefika. Afu alikuja kama alionyesha, nilikwambia mambo, yani kama alionyesha kwamba yo ame sijui nini, unajua zile. Sasa kwa sababu mimi naiona future yangu, nilikataa kufanya naye interview. Nilikataa na ilikuwa ni lazima kwa sababu ilikuwa ni interview ya hela. Kwa hiyo ilibidi mimi nitoke kwenye kipindi. Akaja kufanya mtu mwingine. Yeah. Kwa hiyo hiyo kwangu ilikuwa siku fulani nani sana. Na pia baada ya yule mtu kuja kufanya, watu wengi ambao walikuwa wanasikiliza kwa siku ile walikuwa wanataka kusikia ile combination ya mimi na huyo mtu. Kwa sababu pia watu wengi walikuwa wanajaribu kama kunifananisha naye. Ni mtangazaji mkubwa sana Afrika. Hiyo moja. Nyingine, kuna msanii mkubwa sana alikuja kwenye interview. Alikuja hapa Moro, alikuwa ana show. Alikuja kwenye show, nikamwambia bwana saa 8 kamili huo umefika. Akaniambia poa. Akaja ofisi kwenye interview, yani kafika hapa saa 8 na dakika 40. Sawa? Alafu sio kwamba kaja direct, kafika akawatanguliza watu wake. Watu wake wamekuja wakakutana na kipindi kile tulikuwa na dada fulani wa reception pale. Dada akaja kuniambia, nikamwambia bwana hatufanyi interview, muda umeshapita. Wakaongea mambo mengi sana. Nilipigiwa simu nyingi sana kwa sababu alikuwa ni msanii mkubwa. Kwa hiyo nikapigiwa simu nyingi, yani muda ule kabla sijamaliza show simu zilikuwa zinaingia nyingi. Ilinibidi sasa niweke silence simu, nikaweka pembeni, nikafanya show yangu, nimemaliza fresh. Nilimkazia hivyo, lakini pia na wao baadaye walitaka kuileta hiyo kama feedback. Yani unajua wabongo ukifuata utaratibu wanataka kama kukuumiza hivi. Kwa hiyo waleta hiyo feedback, wakakutana na mimi nimepoa tu. Yeah, mwisho wa siku walikuja tukaongea vizuri akaisha. Yeah.
That's right. Abe Kidunda. Of course.
Mswati mwenyewe.
Penda sana jina lako.
Mswati.
Okay.
Tutakuja siku nyingine hapa kwenye Mega Mix na story ya Mswati.
Ya, huyo achana naye.
Mswati.
Huyo achana. Chukua msafi. Of course, Abe Kidunda. Katika harakati zako zote katika industry ya utangazaji, uliwahi kukutana na mtu akakuandaleti before hujapata title yoyote, akakukatisha ndoto kabisa, kwambia kwamba fanya biashara nyingine, huko achana nako,
Hapana.
au kwai kabisa?
Hapana.
Ni njia yako ilikuwa nyeupe, yani ilikuwa haina
Okay. Yaani mtu unayemaanisha ni mtu anajua utangazaji alafu anaku underrate, si ndio?
yani mtu yeah. Yeah.
Huyo sijakutana naye. Ila nimeshakutana na watu ambao hawajui utangazaji wanani underrate.
Yep.
Au nimeshakutana nao. Alafu sasa unajua mimi wakati nakuwa nilikuwa na bahati ya kukutana na watu ambao wananifundisha.
Yeah.
Yeah, mfano mimi wakati nimeingia Abud nilikuwa siamini sana kwenye kutaka kuonekana. Unaelewa eh? Hata ukifuatilia account zangu mimi nimeanza kuonekana sana kwenye account baada ya kuingia Abud. Na hiyo ni kazi kubwa ambayo imefanywa na mtu mmoja anaitwa Abed Dogoli.
Yeah.
Sisi tunamuita Manyota.
Yeah.
Alikuwa ananiambia wewe unaweza kusoma habari. Kipindi hicho mimi najua mimi entertainment mambo ya habari wapi na wapi. Unajua zile. Kaniambia nyoa nywele zako, nyoa ndevu, sijui vitu gani na nini. Usome habari. Nikamwambia boss mimi siwezi. Ah, unaweza, siwezi. Kwa hiyo ilikuwa ni vita kati ya mimi na bosi wangu. Soma habari unaweza, mimi siwezi. Basi nikawa nakimbia kimbia.
Yeah.
Siku hiyo nakumbuka alinikamata hiyo. Mida kama saa 10 natoka tu.
Anakwambia utasoma.
Akaniambia utasoma. Ile utasoma nikaona hapa sisomi leo. Nataka kukimbia, akanipa kazi. Kumbe ile kazi sio kazi wala nini. Ili nikae ofisini ifike saa 1 Nisome habari TV.
Uchelewe.
Yeah.
Yeah, na kweli bana, ikifika saa 1 tu, sijui aliwaambia watu wasiwepo ofisini. Akanambia bwana, yani hapa sasa hivi hamna mtu yoyote anayeweza kusoma habari. Watangazaji wote wameondoka, umebaki peke yako. Shati hili, suti hii.
Yeah.
Basi da, mimi pale ndio ile nabadilisha shati na nini, navaa suti. Unaelewa eh? Naingia kwenye TV nakaa nasoma habari.
Na sio kodi zako hizo.
Na sio mambo yangu, unajua zile. Kwa hiyo nimeingia nikapiga habari ya TV, nilivyotoka tu mwanangu, basi shangwe baya, yani noma kabisa. Yani ilikuwa noma sana. Basi hapo, alafu sasa hiyo wiki ilikuwa nzuri kwangu kwa sababu siku ya kwanza nasoma habari, kesho yake mi mzuri sana kwenye kuproduce. Mi ni producer mzuri sana.
Yeah.
Yani ni noma kabisa kwenye kuproduce kuliko kutangaza.
Sasa wakati unajibu hilo swali, uongezee na ni vitu gani vingine ambavyo unafanya kwenye tasnia yako ya TBC.
Ya habari, okay sawa.
Yeah.
Kwa hiyo nika nasoma habari na hadi leo ninavyokuambia inawezekana ukamchukua mtangazaji mkubwa ambaye anasoma habari TV hizi, akaja akakaa na mimi, aisee, nitamkimbiza mbali.
Yeah.
Yaani ni noma, yani unajua nikipoa hivi, sema tu sio kitu bado nimekiweka kwenye moyo kama nakipenda.
Yeah.
Lakini pia hiyo siku nimesoma habari afu kesho yake hii naiingizia tu japo sijaulizwa. Ni kitu ambacho kilinifanya nakumbuka marehemu aliyekuwa rais John Pombe Magufuli.
Yes.
Yeah, alikuwa anapita Morogoro asubuhi. Mimi nina kawaida ya kuwahi sana ofisini, hasa nikiwa na kazi zangu. Yaani mimi nikiwa na kazi haijalishi nimelala saa ngapi. Yaani saa 12 saa 1 niko ofisini. Na alikuwa anapita akasimama Msamvu. Sasa wakati anasimama mimi niko ofisini, kwa hiyo nikapata taarifa huyo mheshimiwa bwana amesimama hapa nani Msamvu hapa anaongea na wananchi.
Yeah.
Mimi nikaenda pale, nilikuwa na simu yangu moja hivi, sijui simu gani shesahau. Nikaenda pale wakati anaongea na wananchi, kuna mama alikuwa analalamika kuhusiana na Morogoro, kitu kama hicho. Yeah. Kwa hiyo nikarekodi ile sauti vizuri, nikatoka nayo na mheshimiwa alichokijibu pale, nikatoka nayo nikarudi nayo ofisini. Muda ule asubuhi ilikuwa ni kipindi cha Morning Special kinaendelea. Nakumbuka kwa kipindi alikuwa Ali Choholo, Limangwe na Maki, kitu kama hicho siku Maki Nkamote. Kwa hiyo nikawaletea ile sauti nikamwambia jamani, hichi kimetokea sasa hivi. Kumbe ile sauti wakati anaiplay, wakati mheshimiwa amerudi kwenye gari wanaondoka njiani, wao wametune Abood FM. Unaelewa? Kwa hiyo mheshimiwa akasikia kile ambacho amekiongea Msamvu kwenye radio muda ule.
Yeah.
Mimi nilivyomaliza ile kazi yangu, nimerudi zangu, nimepoa zangu production, nimetulia naendelea na mambo yangu, sawa? Kidogo naona simu zinaingia. Bosi anapiga simu. Vipi? Bosi, uko wapi? Nikamwambia niko ofisini. Nakuja sasa hivi, nakuja. Yani anaongea kama yuko na pressure.
Yaani ana shauku fulani.
Ana shauku.
Yeah.
Kaona kweli noma. Nafika pale. Wewe ndio umerekodi sauti ile? Nikamwambia ndio umekuja kuedit hapa? Nikamwambia ndio mimi nimeedit vizuri nikawapa wa Morning Special waitumie. Kaingia mfukoni akanihesabia 100,000 pale. Cha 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 cha.
Kizazi. Yeah.
Akanipa 100,000. Akamwambia vipi? Akasema rais ameisikiliza ile sauti. Ile wiki ilikuwa nzuri sana kwangu. I said, ilikuwa wiki fulani nzuri na huwezi kuamini ndio wiki ambayo nilipiga habari yote. Yaani kuanzia ile Jumaa, ilikuwa si Jumatano nikamalizia yote, siku zilizobaki zote nilisoma.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni nyakati nzuri na kwenye kuendelea ulichosema Mohamed, mimi kwenye mambo ya radio na TV nafanya vitu karibu vyote, kasoro kutengeneza graphics. Vitu vyote nafanya. Yani mfano kama hapa Abood FM kuna baadhi ya vitu unaweza kuvisikia labda kwenye kipindi cha Morning Special nimefanya mimi, utasikia sijui kipindi cha Ukurasa Mpya. Yeah, napiga kote kote, lakini sehemu ambayo nacheza 80% ni Megamix. Burudani.
Mega Mix. Mega Mix, yo. Mega Mix.